Kwenye miradi iliyoko kwenye halmashauri mafundi wanaowatumia na nadhani hata leseni hawana, kwa sababu tunapoenda kukagua mifumo ya umeme tunakuta changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kama itawezekana, labda kwa wale ambao wana leseni na tukijiridhisha kwamba kazi zao ni nzuri, tutawasiliana na makao makuu tuangalie namna ya kuweza kwa vile vijiji ambavyo unaweza ukakuta labda wanahitaji ni jengo moja kuweka nani mfumo wa umeme, tunaweza tukatoa vibali.
Hakuna fundi anayechukuliwa kama fundi mwenye leseni yake akapewa ile kazi. Hao wanaopewa hizo kazi wanaharibu ni vishoka ambao hata sisi tunalalamika, kwa sababu ile mikataba inakuja, wameunganisha pamoja na watu wameunganisha pamoja na loko fundi ndiye anafanya kazi za umeme, wanamchukua loko fundi ambaye hana taaluma ndiye anaenda kufanya zile kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo sio kwetu mafundi, sisi mafundi tupo na serikali inatuamini.
Lengo la semina hii ni kuwajengea uwezo mafundi au wataalamu wa umeme, kwa sababu baada ya kupata elimu yao wakati mwingine wanakosa elimu, kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea, kuna teknolojia zinabadilika, lakini pia kuwahamasisha kwamba Watanzania na wao wenyewe umuhimu wa wao kuwa na leseni na kufanya kazi kwa weledi, na lengo ni kuepusha majanga ambayo wakati mwingine yanatokea ambayo yanasababishwa na moto, na mara nyingi unakuta wakati mwingine umeme unaonekana ndio chanzo cha majanga hayo.
Unaambiwa bwana, sisi tumefunga umeme, nguzo hii hapa, lakini hatuwezi kuingiza umeme kwa sababu TEMESA lazima waje kufanya nini? Ukaguzi. Itakaa jengo lile mpaka itaanza kuchakaa, umeme haujawahi kuingia. Those are the challenge ambazo sisi serikalini pia tunapeana kufanya reform kwenye mifumo yetu. Tuna wataalamu kama nyinyi mmekuwa certified. Kwa nini kwenye mifumo mingine tunaamini kwamba unaweza kuipokea an entity ambayo iko certified kufanya huduma?